Si unaelewa?
Umjue wa kazi gani?
Kwani miongoni mwa maswali ambayo siyapendi mojawapo ni hilo. Mwanaidi, una mpenzi? Ndugu yangu, vipi kwani?
Au unakuta mtu Mwanaidi tunasema anahangaika amjue mtu wako. Sasa kashamjua, ndo anakuja anakuuliza na kutafutia kisababu tu.
Mm.
Yani yule mtu fulani bwana, yule mtu wake hata waendani, yeye mzuri lakini yeye mtu wake mbaya, lakini hilo swali linakuja yani linakurudia wewe.
Mm. Linakurudia wewe.
Kwa hiyo mtu kwani shoga yangu wanaume wote hujawaona, Juma yule hujamuona alivyokuwa handsome, Saidi tutolee hapa ofisini, Saidi hujamuona alivyokuwa handsome vile shombe shombe, mpaka unamfuata huyo mtu.
Mm-hmm. Eh,
Sasa inakuhusu nini? Kusema kweli mimi kwenye mahusiano yangu wewe sitaki mtu aniingilie, yani mtu awe sitaki mtu aniingilie kabisa.
hutaki mtu akuingilie.
Mtu awe ananiuliza umependea nini pale. Mimi ndo napajua nimependea nini, hata nikikwambia haitokusaidia kitu chochote. Kwa hiyo mimi sipendi mtu yeye ananiuliza uliza maswali, umempendea nini, sijui nini na nini.
Ah, Aisha. Mm.
Sipendaji.
Ah, sasa Aisha, wadau wanatuma ujumbe. Kuna huyu anasema ulideti na wanaume wangapi? Hilo swali ambalo silipendi. Yaani unakuta mtu anakuambia, hiyo kwa maisha yako ulideti na watu wangapi?
Ujue hiyo Mwanaidi inakujaje?
Eh.
Mtu kakuapproach sawa. Sasa yupo kwenye process pale. Labda ushamkubalia mahusiano yako ulipitia wanaume wangapi? Sasa hiyo ya nini? Wewe achana na hayo mahusiano yangu ya nyuma, tujenge ya kwetu. Mtu anakuwa anakuuliza umetembea na wanaume wangapi?
Mm.
Sasa ili iweje?
Wangapi jamani kweli?
Wewe tuendelee na ya kwetu. Ushaamua kunipenda wewe nipende tu the way nilivyo.
Mm.
Haijalishi nilikuwa na wanaume wangapi kule nyuma.
Sasa nikisema nikwambie hapo 50. Ulianza na mahusiano, nilianza na miaka 18 mpaka 18, kabla sijafika 18 hapo nikaachana naye.
18
Kabla sijafika 19 kuelekea 20 nikaa na wa pili.
Nikaachana naye. Nikaa na wa pili, ehe.
Hivyo wewe kweli hao utakuwa mahusiano, sio utaona hapa sio sehemu ya kuingia.
Sio sahihi ya kuingia.
Kwa hiyo mwisho wa siku sio swali ambalo yeye anapenda sana kuulizwa. Huyu anasema kumrudia mwanamke niliyemwacha alafu niulizwe kwa nini umemwacha? Kwa nini ulimwacha? Ndio swali ambalo sipendi kuulizwa. Naitwa Saidi. Yaani kwamba amerudiana na mpenzi wake, alafu atokee mtu amuulize kwa nini ulimwacha? Yaani ulimwacha kwa sababu gani alafu sasa hivi kwa nini unamrudia?
Hivyo unamrudia,
Ndio swali ambalo yeye alipenda.
Halipendi.
Yeye alimwacha akaona sasa hivi wamepatana, labda kuna mistake ilitokea anamrudia. Wewe sasa hiyo inakuwa haikuhusu.
Wewe tulia pembeni, hayo mambo hayakuhusu.
Huyu anasema nisome kama Real Dizzy kutoka Kigamboni, sipendi mtu aniulize mpenzi wangu amenipa nini hadi nampenda.
Hilo swali mbona hili lina utata.
Unasikia fulani hivi amekupa nini?
Swali fani
Na hayo tunaonaga kwa wengi. Mfano hata tutoe mfano tu kwa hawa watu wenye mahusiano, ma superstar Diamond na Zuchu.
masupastar
Kuna watu wanasema Diamond hapana. Hivi kampewa nini? Mbona waendani?
Hawaendani hata kidogo, ange kamwacha Zari, Tanasha, huyo Zuchu hawafiki kokote kwa tuna.
Tanasha. Kwa hiyo watu ni maswali huyu pia amesema ambalo alipendi, anakupa nini wewe, mbona umemng'ang'ania? Swali ninalo ni kera, unakuwa umelala usiku wa saa 9 na kupigia simu akuuliza umelala. Alafu watu hapo wenyewe wana tabia za hivyo.
Watu hivyo umelala.
Mtu anakupigia simu mwingine saa 7, unakuja utakuta kuna wengine unajua wanapenda kulala na simu. Yaani mtu analala labda anacheza cheza simu usingizi unampitia na analala.
Kapitiwa na usingizi.
Hakuta simu usingizi saa 7 mwenyewe unapokea unahisi mtu ana shida gani? Ukipokea simu unasikia mambo poa umelala. Jamani.
Sasa saa 7 hii nitakuwa macho.
Kuna mwingine akamjibu nacheza pool table. Maana saa 7 unauliza nimelala.
Saa 7 usiku nauliza nimelala au la.
Nimelala kweli. Huyu anasema mwanamke akiniuliza kwamba umenipendea nini, hilo swali silipendi. Yaani huyu amemapproach mwanamke afu mwanamke anaanza kumuuliza umenipendea nini sasa?
Amemapproach mwanamke anaambia Mnajua kuna ile mwanamke anataka tu approve Mwanaidi kwamba mimi mbona ninavyojiona hivi jamani, wakuwa na kaka labda kama mfano labda mkaka handsome tuseme kama fulani hivi, ni kweli, ngoja kwanza nimuulize hivi umenipendea nini wewe?
Kama fulani amenipendea nini?
Mbona mimi kama sio hadhi yako?
Asa hataki ya maswali.
Tunasema kama tunatolea mfano kama Diamond na Zuchu, labda vile Zuchu alivyofuatwa labda na Diamond, kaka umenipendea nini au umenichukuliaje mpaka unanifuata unanitongoza?
Ndo hayo. We mtu mzito umeachana na wadada warembo wazuri,
Na wadada warembo wenye shape wenye sura, umekuja kwangu mimi sina chochote, yani ukinilinganisha na wanawake yani nothing, na ni msanii wako.
Na ni msanii wako.
Kwa hiyo mtu yule unakuwa unajiuliza Mwanaidi, hivi jamani mimi kweli huyu kanipendea kitu gani huyu? Lazima ujiulize mara mbili mbili.
Kuna huyu anasema sipendi mtu aniulize umekula.
Sijala Mwanaidi.
Sasa mimi jamani kweli ni wa kuniuliza umekula.
Nakwambia sijala. Jitahidi basi ule mami.
Ah jamani.
Majibu ndo anakuja hayo, hana lolote la kukwambia.
Jitahidi ule. Sio 10,000 hiyo nunua chakula.
Jitahidi basi ule. Umekula sijala, au mbona ulikuwa ujibu text zangu? Nilikuwa sina SMS. Jitahidi basi uweke SMS.
Huo unajibu.
Nijibu na nini sasa?
Nijibu na nini wakati nakwambia sina SMS?
Au niweke na nini wakati nimekwambia sina?
Jitahidi uweke. Sawa, ujue mtu sometime inakuwa inazingua, mtu anakuuliza maswali kama hayo, umekula sijala, jitahidi ule. Hiyo kitu inakuwa siipendi kabisa.
Huyu anasema mimi Azili Awalu naomba haya bwana, huyu anaomba mziki wa Zuchu. Habari za studio, naitwa hili jina. Hey, nipo Dar es Salaam Mtongani.